Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kuna usemi unaosema siku zote kuna kipindi inafika maji hujitenga na mafuta kabisa, hata kama vilichanganywa pamoja, kwamba maji hujitenga na mafuta kabisa. Tunajua wazi kwamba Ali Salehe Kiba ni miongoni mwa wasanii ambao ni pendwa kwa Tanzania, ni miongoni mwa wasanii pia wenye fan base ya kwao, ni miongoni mwa wasanii wenye followers wengi vile vile, ana followers milioni 7,500,000 huku akiwa na posti zaidi ya 3693, lakini akiwa amemfollow hajafollow mtu hata mmoja. Hivi karibuni kumekuwa na drama nyingi sana ambazo zinaendelea kuhusiana na Alikiba mara baada ya kutoa kauli ambayo alimtoleaga Shilole na akanyamaza kimya. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana miongoni mwa watu ambao wamezungumza maneno mengi, umetoa kashfa nyingi, mmojawapo ni Baba Levo. Sasa kama tunavyomjua Alikiba sio mtu wa kuzungumza, ameamua kuanza kuwajibu kwa vitendo kabisa. Sasa hii ni ishara moja kwa moja kwamba Ali Salehe Kiba hahitaji kabisa mambo ya ajabu, hahitaji kabisa story za watu wanafiki kama Baba Levo, kama alivyosema yeye. Ameshamchana kabisa Baba Levo kwamba acha unafiki. Kwa saizi ameamua kuanza kuwajibu kwa vitendo kabisa. Ni vitendo gani ambavyo amevifanya Alikiba ikiwa tayari alishawahi kusema Baba Levo ni mnafiki? Ni jambo gani ambalo Alikiba amelisema hivi karibuni? Ungana nami sambamba katika hii video mapema kabisa nikikujuza kinachoendelea kwa upande wa Alikiba. Lakini vipi kuhusu Baba Levo mwenyewe? Mara baada ya Alikiba kucheza nao kwa akili zaidi na kuwajibu kwa vitendo, yeye Baba Levo anasemaje? Ungana nami sambamba, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV ili kwenda sambamba na kila video punde tunapoweka hewani. Kwanza kabisa Alikiba alianza kwa kupost picha ambayo inamuonyesha kabisa akiwa anacheza, lakini pia ni picha miongoni mwa picha ambazo zilipigwa akiwa na short video yake mpya ya Bwana Mdogo. Yeye aliandika kwamba keep on watching and listening Bwana Mdogo audio and the video is out on YouTube na platform zote za mziki duniani. Unaweza kupata hivyo, enjoy. Sasa mara baada ya posti hiyo ambayo imepostiwa ni siku mbili zilizopita nyuma, leo mapema kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti pia posti nyingine ambayo ni video. Kwanza kabisa kabla ya hii video nikukumbushe kwamba alishazungumza kupitia kituo cha EFM kwamba yeye hahusiani wala haingiliani na wanafiki kama Baba Levo, na anasema hapendi kuwazungumzia kwa sababu yeye na wao ni vitu viwili tofauti. Sasa alichokisema ni kwamba mimi nitaendelea kufanya ninachokifanya na nitawajibu kwa vitendo. Kwa mfano, kitendo kimojawapo ambacho ameonyesha kabisa Alikiba kwamba yeye saizi yuko busy na mambo yake ni hiki alichokifanya hapa. Hebu msikilize kwanza Alikiba hapa.
Mambo Zanzibar, wakazi wa Zanzibar, Powerhouse imefika, iko dukani Zanzibar. Inapatikana katika duka la Shop and Save Makusi. Please nenda kachukue, ukitaka kufanya biashara nyingine ndogo ndogo nini na nini, Powerhouse iko pale.
Hii ni moja ya majibu ya moja kwa moja ya Alikiba kupitia wale watu ambao wanaendelea kumzungumzia. Anasema yeye, nyie endeleeni kusema kama mnavyosema, mimi sina muda wa kujibizana, niko busy na mambo yangu. Kwa mfano leo hapo ni miongoni mwa tangazo ambalo anaipromo kinywaji ambacho yuko partner nacho ambacho kinaitwa Powerhouse, akizungumzia kwamba Zanzibar Powerhouse Energy Drink tayari imeshafika kwenu kupitia wakala mkuu anayepatikana kwa Mrusi, unaweza sasa kupata mzigo kwa jumla na rejareja. Enjoy nguvu ya farasi. Lakini pia hii ni fursa ya kibiashara kwa wakazi wa Zanzibar. Wasiliana nao kwa namba hizo ambazo alikuwa ameziweka kwenye ukurasa wake wa Instagram Alikiba. Lakini pia kupitia Insta story yake Alikiba alishare baadhi ya watu ambao wameendelea kuiona video yake ya Bwana Mdogo. Kwa mfano kuna Gertrude Mwita amesema congratulations darling, unafanya vizuri kwenye video ya Bwana Mdogo, wish you all the best. Anasema tupige story kidogo. Huyo ni Mungela ambaye Alikiba kamsifia humo. Lakini pia nyingine alishare baadhi ya watu wakiendelea kuenjoy, kwa mfano Eve Andy ni mtu ambaye ameenjoy hiyo ngoma. Kuna mwingine anaitwa Sweet Pie, yeye pia amesema time will show who deserve your heart. Huyo pia alizungumzia, aliweka ngoma ya Utu ya Alikiba, huku pia ameweka picha inamuonyesha akiwa na mwanae, wanaenjoy kabisa Ali Salehe Kiba. Lakini pia kuna video nyingi Mwanza watu wakiendelea kufurahia ngoma za Alikiba Bwana Mdogo na maeneo tofauti tofauti. So Alikiba ni kwamba ameamua kuwajibu kwa vitendo kabisa kwamba yeye yuko bize na kupromo kazi yake. Vipi kuhusu Baba Levo, yeye ambaye alizungumza maneno mengi sana Baba Levo mara baada ya Shilole kuambiwa hakualikwa. Kwanza kabisa alisema, namwambiaga mara nyingi Shilole kwamba upunguze kihelehele, anayekupenda ni Diamond Platnumz peke yake. Lakini naye akarudi akasema walijua kihelehele akilipi. Sasa ona maisha yangu yanaenda, mimi ndo chawa Promax. So utakuja kugundua kwamba utofauti wa mentality ni mkubwa sana. Lakini pia anaendelea kuposti, anaposti video ama kuhamasisha watu waende wakaangalie ngoma ya Shilole ambayo aliitoa kipindi Alikiba ameitoa. Sasa comment za mashabiki mimi ndo zinaniachaga hoi sana. Kwa mfano kupitia kwa Alikiba ambaye yeye amepost tangazo la kinywaji ambako yeye ni partner wa kinywaji hicho. Kwa mfano kuna mwingine anasema kama wewe unampenda Allah na mtume wake basi usiache kuungana nasi kwa kumshukuru popote pale alipo, amin. Mwingine anasema on fire king himself. Wengine anasema mkali wa Tanzania, wengine alama za fire zikiwa nyingi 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 mno. Mwingine anasema yes, wengi wanapongeza, anasema hongera Alikiba, acha wao wapigishane makelele, sisi tunasonga mbele. Mwingine anasema hizi image nazitafuta, mbona hatuzioni? Au mnakunywa wenyewe tu na dimples kama Mofire eh? Mwingine anasema tumekuwa tukizisubiri muda mrefu, asante, bora zimefika Zanzibar bara lini? Wengine lakini mnaona comments nyingi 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 ni za fire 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 fire, wengine wakimpongeza sana wengine wanasema wow, it's amazing. Mwingine anasema we got it bro. Mwingine anasema thank you. Mwingine da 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 say safi sana safi sana safi sana. Kumekuwa na comments nyingi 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 sana, huku wengine akisema Alikiba wewe ndo mfalme wa muziki huu, wengine wanajisumbua wenyewe, wewe ndo mfalme wa huu muziki, wengine wanajisumbua wenyewe. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kwa mujibu wa comments za mashabiki kama hivi na kama nilivyokujuza, hii ni jibu tosha kabisa kwa Alikiba kuelekea kwa watu ambao wanafanya vita na yeye, lakini yeye yuko bize na kazi zake. Hii ni jibu kabisa kwa watu wenye akili ambalo limejibiwa kwa vitendo kabisa. Nini maoni yako? Dondosha comments hapo nasi tutajibu moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine wa kukutana hapa hapa, nikukumbushe tu kwamba Hatua TV with you everywhere.